Ya kulaani tukio la kuvamiwa na kuchukuliwa kikatili kwa mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat wilayani Muleba mkoa wa Kagera. Ndugu wanahabari, kwa masikitiko makubwa na nyuso za simanzi, sisi chama cha watu wenye ualbino Tanzania TAS tunalaani vikali tukio la kuvamiwa, kuchukuliwa kikatili na kupelekwa kusikojulikana kwa Asimwe Novat ambaye ni mtoto mwenye ualbino mwenye umri wa miaka 2.5 katika eneo la Mbale wilaya ya Muleba mkoani Kagera nchini Tanzania. Ndugu wanahabari, tukio hili la kikatili lilitokea siku ya Ijumaa Mei 30, 2024 ambapo mama wa mtoto alivamiwa na wahalifu nyumbani kwake mnamo saa 2:15 usiku. Walibisha hodi wakijitambulisha kuwa wanaomba chumvi maana wamegongwa na nyoka. Ndipo mama wa Asimwe alifungua mlango na ndipo wahalifu waliingia ndani na kumkaba koromeo mama Asimwe Novat, kisha kumchukua Asimwe Novat na kutokomea naye kusikojulikana, pamoja na kuondoka na simu ya mama Asimwe kwa lengo la kunyima mawasiliano ili waweze kutokomea mbali. Kitendo hiki cha kikatili dhidi ya mtoto asiye na hatia sio tu cha kuchukiza, bali pia kinaonesha kiwango cha ushirikina uliokithiri na unaoendelea kuikumba jamii yetu na taifa kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuichafua nchi yetu. Chama cha Watu Wenye Albino Tanzania tunasimama pamoja na Asimwe Novat na familia yake katika kipindi kigumu hiki ambacho hatujui mwenzetu yuko katika mazingira gani. Kuwa mbali na wazazi na jamii yake, hakuna mtoto anayestahili kufanyiwa vitendo hivi vya kikatili na kinyama kwa sababu tu ya hali au muonekano wake. Kitendo hiki cha kikatili dhidi ya mtoto asiye na hatia sio tu cha kuchukiza, bali pia kinaonesha kiwango cha ushirikina uliokithiri na unaoendelea kuikumba jamii yetu na taifa kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuichafua nchi yetu. Chama cha Watu Wenye Albino Tanzania tunasimama pamoja na Asimwe Novat na familia yake katika kipindi kigumu hiki ambacho hatujui mwenzetu yuko katika mazingira gani. Kuwa mbali na wazazi na jamii yake, hakuna mtoto anayestahili kufanyiwa vitendo hivi vya kikatili na kinyama kwa sababu tu ya hali au muonekano wake. Ndugu wanahabari, tunapoongeza mwitikio wa haraka wa serikali na wadau wa watu wenye ualbino kwa kuonesha kusikitishwa na kuchukizwa na kitendo hiki cha kuchukuliwa kwa nguvu na kupelekwa kusikojulikana kwa mtoto Asimwe Novat. Uchunguzi wa kumtafuta mtoto Asimwe unaendelea kufanywa na serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama ikishirikiana na wadau wa watu wenye ualbino, Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania na wanakijiji wa Mbale. Ndugu wanahabari, chama kinakusudia kuandika barua ya kukutana na Mheshimiwa Rais akiwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ili kwa pamoja naye aweze kutoa kauli itakayowezesha kukomeshwa kwa hali hii, kwani ni aibu kwa nchi yetu yenye kuthamini utu wa watu na haki zao. Kwamba Mheshimiwa Rais akitoa tamko sisi tunaamini na Watanzania tunaamini kwamba tamko la Mheshimiwa Rais linaweza likasaidia utokomezaji wa hali hii.
Lakini pia vile vile na jeshi la polisi liongeze nguvu kupitia kwa IGP. IGP aongeze nguvu ya msako uendelee, na ikiwezekana hata kupatikana vibali vya kupita kwenye manyumba ya kulala wageni, nyumba za watu binafsi, yani search warrant zile, wapite, msako upite hata na kwa waganga wa kienyeji ikiwezekana, mpaka mtoto apatikane. Muomba rais kwa kweli afanye hivyo. Tumechoka sasa. Sasa mpaka tunaiona Tanzania yetu, sasa tufanyeje? Sasa na ni nchi yetu ambayo tumepewa na Mungu. Sasa na mwenye mamlaka ambaye ni rais wetu, mwenye wajibu wa kutulinda sisi wa Tanzania, sasa ajitokeze aseme basi. Mbona Magufuli alisema kwamba mkuu wa wilaya ambaye jambo litatokea wilayani kwake, mkuu wa mkoa ambaye jambo litatokea mkoani kwake, likitokea jambo kama hili tayari hana kazi. Hata sasa Mheshimiwa Rais atumie mamlaka yake alionayo kikatiba, manake najua anatupenda, anatuwazia mema, hataki Watanzania wake tuteseke. Sasa aseme sasa, kwa kweli tumechoka kuonewa, tumechoka kunyanyaswa. Sasa tunafikiri na hatuwezi kuikimbia Tanzania, hatuwezi. Ya waziri wetu kutoa tamko, lakini tunamuomba sasa na mwenye nchi naye aseme, maana haya yanayofanyika kama haoni, lakini anasikia kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti. Kutoa uelewa kwa jamii kuhusu ualbino, kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na chanzo cha mauaji na ukatili dhidi ya watu wenye ualbino, kuwatafuta, kuwakamata, kuwafikisha mahakamani washukiwa wote wa mauaji na kutoa adhabu kali kwa wale wote watakao kutwa na hatia ya kufanya vitendo vya kikatili dhidi ya watu wenye ualbino. Ndugu wanahabari, pia serikali ifanye uchunguzi ili kubaini waganga wanaofanya kitendo cha kupiga ramli chonganishi zinazochochea ongezeko la matukio ya kikatili dhidi ya watu wenye ualbino. Vile vile tunaiomba serikali ifanye uchunguzi wa kina dhidi ya tukio hili na kuhakikisha wahusika wanafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Zaidi ya hayo, tunaisihi serikali na vyombo vya usalama kuimarisha ulinzi na usalama kwa watu wenye ualbino nchini. Tunawahimiza wanajamii wote kusimama kwa pamoja kwa mshikamano dhidi ya vitendo hivi vya kuchukiza, na tunatoa wito kwa jamii kuendeleza kikamilifu ushirikishwaji, ujumuishwaji wa watu wenye ualbino kwa ajili ya ustawi wa taifa. Kwa sauti ya pamoja dhidi ya vitendo vya kikatili na unyanyasaji, tunasimama pamoja katika kukemea vitendo hivi na kusisitiza dhamira yetu ya kutetea haki na utu wa watu wenye ualbino nchini Tanzania. Ndugu wanahabari, tukiwa Geita kwenye mkutano wa hadhara na wananchi, serikali imesoma tamko lake kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makamanda wa mikoa wa jeshi la polisi wachukue hatua za kuimarisha zile kamati za ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Hasa kupitia kikao hiki nawakumbusha tena, kwa sababu tamko la serikali ni maelekezo na tayari wameshapewa. Tunaomba Singida wameshafanya hayo, kamanda wa jeshi la polisi ameshakutana na watu wa chama cha watu wenye albino Tanzania. Mwanza ndio mkoa wa kwanza, mwenyekiti wa mkoa huo Bwana Makoya ameshakutana na RPC na wasaidizi wake wote, sababu uzuri wa polisi kila sehemu wapo. Kwenye kata kuna polisi jamii, kwenye ofisi za kata. Kwa hiyo wamefanya kabisa. Sasa na hata Geita na wao waliripoti kwa RPC. Sasa mikoa mingine nao wafanye hivyo, isiishie hivyo. Tukifanya hivyo kwa mshikamano huu, hata rais akitamka tayari anapata mlango mzuri wa utokomezaji wa hili. Tanzania hoye! Lakini ukweli ndio huo kwamba haya yanatuumiza. Ukiona malumbano ya jana usiku, kila mtu anatafuta Kauli mbiu yetu ni nini? Kauli ya serikali ni nini? Sasa ifike mahali sasa mwenye mamlaka, mwenye nchi aseme sasa, ili tujue hatima yetu ni nini. Sasa ukiona tunazungumza na kurudia rudia ni kwamba tunakerwa. Lakini pia na viongozi wa vijiji nao serikali wape mafunzo. Serikali wape mafunzo ili waweze kujua kwamba wanaishi na watu wa aina gani kwenye maeneo yao. Sasa mnafikiri kuna muda anaweza akachaguliwa mtu akashinda akaapishwa, lakini hajui majukumu yake. Kumbe ni sensitization tu haikufanyika. Kwa hiyo ndugu wanahabari, sisi tamko letu ndio hili lililotolewa leo tarehe 5 mwezi wa 6 2024 na Chama cha Watu Wenye Albino Tanzania, tamko lilosainiwa na Bwana Godson Solomon Mollel, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Watu Wenye Albino Tanzania, leo tarehe 5 mwezi wa 6 2024. Ndugu zangu, asanteni kwa kunisikiliza, na hiyo ndiyo tamko la Chama cha Watu Wenye Albino Tanzania.